Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania siku ya leo ya Jumapili. Tutapitia katika kuangalia upande wa habari za michezo, lakini pia tutaangalia katika kurasa za mbele ambazo zinaandika habari za hard news. Naanza na gazeti la Mzalendo linatuambia JPM watangaza mpango mkubwa wa usafiri wa anga, awapa ofa wajumbe wa NEC ya CCM kukwea Bombardier Mwanza hadi Dar. Lakini siri Chadema kupewa bilioni 20 Ulaya ya vuja. Mashinji atangaza kujiandaa kuwa mkulima ikiwemo mananasi na kilimo cha miti. Tiba ya malaria kwa wajawazito na watoto yavunja rekodi duniani. Katika upande wa habari za michezo, Kilimanjaro Stars yatinga nusu finali challenge, Zanzibar Heroes nje. Ibrahim Akilimali hatunaye tena. Kaduguda ahamasisha wanachama Simba. Hili ni gazeti la Mzalendo. Katika ukurasa wa nyuma linaonekana hivi. Nishike gazeti la Tanzania Daima. Membe tegeni masikio, atamba kupangua hoja za CCM, Kinana Makamba kimya. Ndege yetu ya tua, JPM amnanga mbunge CCM. Lakini vizingiti vitatu vya Lissu. Siasa, kama wewe ni mwana CCM chonde usisome makala hii. Imeandikwa hivyo gazeti la Tanzania Daima. Lakini Malinzi Mwesigwa waanzia kanisani, Kili Stars nusu finali kinyonge challenge 2019. TOC ya saka milioni 97 maandalizi Olympic 2020. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo linatuambia wameshindwa. Ujio wa ndege ya Tanzania iliyokuwa imekamatwa nchini Canada ni ushindi kwa nchi. Vigogo 121 kupoteza kazi serikali ikivunja bodi 8. Makamba asema hatachelewa kuitikia wito. Polisi wachunguza mauaji ya wafungwa waliosamehewa. Gazeti la Habari Leo, Kilimanjaro Stars ya fuzu Zanzibar ya ng'oka CECAFA. Liverpool haishikiki. Simba Queens yaendelea kuinyanyasa Yanga. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, Makamba Kinana Membe njia panda. JPM tusikubali mtu atuhujumu. Magufuli Mbowe wapandisha joto uchaguzi 2020. Askofu Gwajima hapata mtikisiko mkubwa. Aliyetoka gerezani kwa msamaha wa rais aua, ajeruhi watano naye auawa. Upande wa habari za michezo, Kili Stars ya penya nusu fainali Zanzibar ikiaga CECAFA. Yanga Simba wamlilia mzee Akilimali. Lyon kuikabili Azam kivingine. Gazeti la Mtanzania hili. Gazeti la Mwananchi, Membe hatarini CCM. Yeye pamoja na makada wengine watano walisimamishwa miezi 12 kutojihusisha na shughuli za chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu 2015. Wengine wasema hatua ya kuitwa kamati hiyo isichukuliwe kama kesi ambayo wastaafu hao wanakwenda kujibu, bali huwe ni mkutano wa kutafuta suluhu. Marubani wazao watua na Bombardier Mwanza. Rais Omar Bashir ahukumiwa jela miaka 2 kwa ufisadi. Katika upande wa habari za michezo, Pepe Shakani Aguero nje Arsenal VC Man City. Kili Stars ya pepea CECAFA, mzee Akilimali awaliza wengi. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwanaspoti ambayo ndio namaliza nayo, anakuambia Tarik awatuliza vigogo Yanga Sports Club, amtaja Molinga atoa ahadi. Senzo atamba Simba kutikisa Afrika. Kagere noma, Kaduguda kama kawa. Kili Stars yazifuata Uganda na Kenya. Na katika upande wa habari za michezo, tulieni Liverpool achani mkeka. Gazeti la Mwanaspoti hiyo. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma.